Zenu, karibuni darasani. Leo nitakwenda kufanya makeup na eyeshadow hii. Brush zangu ni quality kama ambavyo unaziona. Yes, nazifunga kiunoni, makeup artist, nafanya kazi ambayo ni nzuri wa kurelax. Sawa. Nitaanza kwa kuchora wanja wangu and then nitaanza kwa kutumia poda. Poda natumia kwa ajili ya kusafisha hizo concealer, kama ulipaka base, kama ulipaka chochote ni kisionekane. Sasa utasafisha kama hivi, utaweza kutumia poda ambazo ni rangi mbili tofauti, utatumia poda ambayo ni dark. Na hii ninaopaka ni rangi kama ni dark maroon, unaweza ukaweka dark purple, inategemea ni ile color ambayo wewe unaenda kuipaka. Baada hapo nitakwenda kuitumia base kwa sababu nataka shadow yangu mimi iwe na muonekano kama huu ambao umeuona hapo. Kwa hiyo nitaikata kama hivi. Sawa sawa. Hii natumia ni base. Wale ambao mnahitaji hizi base jamani zipo 20,000, 25. Yeah, something like that. Yeah, kama hivi. Nitai blend base yangu vizuri na itasaidia eyeshadow yangu mimi ishike vizuri. Hii tena nilotumia ni poda. Sasa utatumia poda kama hivi ambavyo unaona, utai blend vizuri sana. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi unaweza ukatumia poda kama eyeshadow. Then nitaenda kupaka rangi ambayo ni kama ni orange. Sababu nataka eyeshadow yangu iende ikaonekane kwenye orange orange fulani hivi. Umeona? Nitapaka orange yangu kama hivi. Kwenye brush hakikisha set yako ina brush nyingi na za muhimu. Yaani sio ina brush tu nyingi alafu sio za muhimu. Sawa, upate color zile, yani upate zile brush ambazo kila angle ina uwezo wa kufika. Sababu kuna brush nyingine ni kubwa, huwezi ukapakia eyeshadow hivi. Kuna brush nyingine ni ndogo kama hizi, huwezi ukapakia poda. Kwa hiyo hakikisha unajipatia seti yako kwa manufaa zaidi. Upande wa mbele nimeenda kuweka color ambayo ni nyeupe, alafu nitaenda kuchora eyeliner yangu kama hivi kwa ajili ya kuchonga jicho langu. Sasa tunaelewana hivi. Kwa hiyo nitachonga mpaka upande wa chini. Unaweza ukatumia eyeliner nyeupe kama ambavyo nilivyotumia mimi, sio lazima sana. Unaweza ukatumia eyeliner nyeusi, ni wewe tu. Sawa. Ya baada hapo nitai blend vizuri. Jamani, kuna wale ambao mnahitaji vifaa vya makeup, mnahitaji seti ya makeup, mnahitaji eyeshadow ambayo ita blend kama hivi. Karibuni sana, zipo seti za kuanzia shilingi 200,000, 220,000, 250,000, 120,000. Karibuni sana. Tuna foundation nzuri, good quality, zina blend vizuri na ngozi na hazichuji. Sawa. Nadhani ukiangalia upande niliopaka foundation na huu ambao sijapaka, tayari unaona kuna utofauti. Kuna wale ambao mnahitaji kujifunza makeup. Karibuni sana chuoni kwetu, tunafundisha makeup aina zote, tunafundisha kupamba maharusi, tunafundisha simple makeup, tunafundisha full makeup, tunafundisha vitu vingi ambavyo vinahusiana na urembo. Sawa. Wala kucontour na kuhighlight, tutakwenda kutumia concealer. Kisha concealer yako una blend vizuri. Yaani yeah, usiweke concealer nyingi sana, usiweke concealer kidogo sana. Na in case imetokea bahati mbaya umeweka nyingi, basi the key ni kublend. Yaani kublend ndo, sijui nisemeje, kublend ndio kila kitu. Kusambaza ndio kila kitu. Tumia muda wako, sambaza concealer yako vizuri. Sawa sawa. Blend, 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 blend it well. Baada hapo tutaenda ku apply poda yako. After poda tutakwenda kupaka highlighter kama hii ambayo unaiona. And finally kabisa, make sure kwamba unapulizia makeup fix ambayo itasaidia makeup yako ikae, ijifix vizuri, lakini pia ikae muda mrefu. Pulizia, nenda kamalizia lipstick yako. Mimi leo nilitumia lipstick ambayo ni kama ina dark maroon na hiyo ambayo ni kama nude color, nimeweka upande wa katikati. Kama utakuwa una swali na chochote, niandikie kwenye comment. Nikwambie tu mimi ni Farida Othman, subscribe channel yangu upate kujifunza vitu vingi vizuri zaidi. Lakini pia nikwambie kwa wewe ambao unatokea mkoani na unatamani kuja kujifunza, hostel zipo. Jamani, umeona hii lipstick inavyo blend na mdomo vizuri. Kwa wale ambao mnahitaji lipstick nzuri, hizi lipstick zipo, afu nilileta chache mno. Color zake ni, yani ni amazing sana. Nitakwenda kuipaka kwenye, nitaipaka tu kawaida hivi sehemu, hata mkononi uende ukaione. Nitaenda kuposti kwenye short zile clip ndogo ndogo. And this is our final touch. Mteja wetu alipendeza, fresh from camera.
Kapendeza sana sana sana. Karibuni sana muweze kujipatia vifaa vizuri vya makeup. Unajifunza makeup, unapamba maharusi, seti zote zipo kwa ajili yako. Karibuni sana, asante na.